الله الرحمن الرحيم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. صدق الله العلي العظيم.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukaeleza baadhi ya mambo kuambatana na ulimwengu wa hikma kwa maana tofauti tofauti. Tukaelezea moja katika maana yake ni kuwa mtu ana usafi wa moyo na utiifu kwa Mwenyezi Mungu mpaka afike kiwango Mwenyezi Mungu amtague mtu kama huyu, amfanye ni chombo cha kudhihirisha hikma zake Subhanahu wa Ta'ala. Iwe mtu huyu akizungumza yuwazungumza hikma, wale waliomzunguka walioko karibu naye wakikaa pamoja na yeye hufaidika, huelimika. Na tukasema pia kwamba hikma ni elimu, ni maarifa ya kuvijua vitu vile vilivyo na kuvielewa vitu vile vinavyostahiki kueleweka vitu kama vile. Na baada ya kuoneshwa Maumbile ya Mwenyezi Mungu katika umbile la mbingu na nyota zinazotembea katika mbingu, umbile la ardhi, wanyama, hayawani, kuteremka kwa maji, kumea kwa mimea, yote haya ni mambo ambayo kwamba yamfanya mwanadamu kwa ule ubinadamu wake awe atamjua Mola wake, na kwa kadiri anavyoweza kumjua Mungu, kwa kadiri ile ile ndiyo thamani yake katika hunu ulimwengu. Yani wewe katika hii dunia unayoishi au utakayoishi kwa umri ule uliopangiwa na Mwenyezi Mungu, thamani yako na umuhimu wako na uzito wako mbele ya muumba wako ni kwa kiasi cha yale maarifa ambayo kwamba wewe unayo kuhusu yeye Subhanahu wa Ta'ala. Na maarifa kama haya huwezi kuyapata mpaka umjue imamu wako. Ndiyo kuna riwaya ya Hisham, moja katika maana ya alhikma ni mtu kumtii Mwenyezi Mungu na kumjua imamu zamanihi, imamu wa zamani zake. Ikiwa mtu hajamjua imamu wake, hajamtii imamu wake, hatembei katika barabara ya imamu wake, hana cha elimu, hana cha maarifa, hana cha hikma, awe atakavyokuwa, ajiite atakavyojiita. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo atuambia, walaqad ataina Luqmana alhikmata anishkuru lillah. Walaqad, hakika. Neno kad katika lugha ya Kiarabu huja kwa maana tofauti tofauti. Kwa wale walosoma Kiarabu, mara nyingine huja kad ikawa ya kusudia neno hakika. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika iwe kwenu nyinyi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni ruwaza njema, ni kielelezo chema, liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, kwa yule anayemtaraji Mungu na siku ya mwisho. Hii ni qad kwa maana ya at-tahqiq. Mara nyingine la huja neno qad kwa maana ya takrib. Tunaposimama kuswali, imamu anapokimu hutuambia kad qamati salatu, kad qamati sala. Swala husimama kwa takbiratul ihram, Allahu akbar, ile takbiratul ihram pale swala imesimama. Kwa hivyo kadi hii ni kadi ya takribi, imekurubia kusimama swala. Atakuwa akizungumza hikma katika ulimi wake. Anishkuru lillah, lengo na makusudio ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa tujiulize, kwa nini aya imeanza walakad ataina Luqmana alhikma, kisha iwe anishkuru lillah, isiwe an yashkurana, itoke katika dhamirul mutakallim? Ni kuonesha uzito wa ile shukurani na utukufu na uzito wa Mwenyezi Mungu kutumia lafdhul jalala mahali kama hapa. Na hii ni lamu iliyoko hapa yaitwa lamul ikhtisas, yani shukurani na sifa zinazomfanya mwenye kushukuriwa na mwenye kusifiwa astahiki kuabudiwa. Hizi ni mukhtasun lillah, za muhusu Mungu peke yake. Yani Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayestahiki kuhimidiwa na kushukuriwa kwa shukurani na himdi zinazomfanya astahiki kuabudiwa. Mwengine yoyote akutende vema vovote, atastahiki shukurani, atastahiki kusifiwa, lakini hatofika daraja ya kustahiki kuabudiwa. Mwenye kustahiki kuabudiwa kwa shukurani zake na kwa sifa zake ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Waman yashkuru, na yoyote atakayeshukuru, fa innama yashkuru linafsi, hakika si lingine, shukurani zile zitarudia nafsi yake, yani yeye ndiye atakayefaidika kwa zile shukurani. Waman kafara, na mwenye kukanusha, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghaniyun, ni mkwasi, hahitaji chochote kwa yoyote. La yahtaju ila shay'in, hahitaji chochote. Wa kullu shay'in, na kila kitu muhtajun ilaihi, cha muhitajia yeye. Sasa tukija katika masala ya kushukuru, mara nyingi watu wengi huona mtu kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kule kusema alhamdulillahi rabbil alamin, nashukuru mimi. Hii ni shukurani, lakini shukurani hii ni ile ya chini kabisa. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza ni kumjua na ukaelewa kwamba kila unachokimiliki, kila ulichonacho cha dhahir na cha siri, cha hisia na cha maanawia, si milki yako, ni yeye amekupa. Ikiwa una mali, ikiwa una afia, ikiwa una elimu, ikiwa una cheo, chochote ulichonacho, shukurani ya kwanza ni kule kujua kwako kwamba hiki ninachokimiliki, hiki ambacho kwamba ninacho, si milki yangu mimi, kwamba ninakipata kwa uhodari wangu, ninakipata kwa nguvu zangu, Nakipata kwa kuwa mimi ni bora kushinda wenzangu. Uelewe kuwa ni neema, ni dhalika fadlullahi yu'tihi man yashau wallahu dhul fadli alazim. Ni fadhila za Mwenyezi Mungu, humpa anayemtaka. Amekutagua wewe, ameamua kukupa. Kwanza iweko hiyo katika akili yako, kisha uifanyie kazi ile neema uliopawa. Kiwa Mwenyezi Mungu amekupa mali, basi kwa mali yale utekeleze ule wajibu ambao kwamba wakupasa kuutekeleza. Kwa mali yale ufanye mambo ambayo kwamba ni ya khairati yatakayomridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa mali yale uwatatulie wenzio matatizo walionayo. Tena wakati ukiyafanya hayo uwe wamshukuru Mungu kwa kukupa taufiki ya kuweza kuyafikia mambo kama hayo. Al-Imamu Ali Zainul Abidin alayhi salam alikwenda mtu kwake kuomba, akabisha mlango. Al-Imam akafungua, kisha akatoa mkono huku ameufunga ule mlango. Yule bwana akapokea, kisha akamuuliza, yabna Rasulillah, mbona umefunga mlango hutaki kuniona? Akamwambia, la, sitaki maji ya uso wako yamwagike, sitaki maji ya uso wako yamwagike, yani sitaki nikuone na wewe unione, nikujue kuwa uliyekuja kuomba ni wewe. Sitaki leo nikupe niwe natarajia kila ukiniona unipe heshima fulani, uniangalie kwa jito fulani. Ni ile la nuridu minkum jazaan wala shukura. Huu ndio uliokuwa mwendo wa ahli baiti Rasulillah, kushukuru zile neema za Mwenyezi Mungu ni kuzifanyia kazi, na unapozifanyia kazi uzifanyie kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na huku ukishukuru kwa kuwa umepawa taufiki ya kuweza kuifanya ile kazi. Daraja nyingine ya tatu ni wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, zile neema alizokujalia Mwenyezi Mungu, zile neema alizokupa Mwenyezi Mungu zizungumze. Kuzizungumza si kupita ukiwaambia watu, ni zionekane athari yake kwako, zionekane athari ya zile neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amekuneemesha. Angalia Al-Imamu Ali alayhi salam, Katika kueleza masala ya ibada asema kuna watu wamuabudu Mwenyezi Mungu ibadatul abid, ibada ya watumwa, ibada ya hofu, ibada yao waogopa watakwenda kutiwa motoni wasipofanya. Kuna na watu wamuabudu Mwenyezi Mungu ibada ya biashara, ibadatu tujar, yani yeye afanya ibada lengo lake ni kupata pepo, lakini yeye al-Imamu Ali amemkuta Mwenyezi Mungu astahiki kuabudiwa, akamuabudu kwa ajili ya kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajadtuka ahlan lilibada, nimekupata wewe ndiye unayestahiki kuabudiwa, faabadtuka, nikakuabudu. Kwa hivyo kumshukuru Mwenyezi Mungu si jambo la matezo, na ndio ukakuta ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema wakalilun, na ni wachache, min ibadi ya shakur, katika waja wangu wenye kushukuru. Wengi ni wenye kukufuru. Na ndio ukakuta leo wale wafuasi wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wachache, kwa sababu siku zote wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu ni wachache. Na mpaka leo utaona kwamba mkao au ndia watu wanaotembea na barabara ya Ali Muhammad ni wachache, na ni wenye kunyoshewa vidole na ni wenye kutiwa kila ila, kwa sababu ni wakalilun min ibadi ya shakur, ni wachache katika waja wangu walio wenye kushukuru. Wengi ni wenye kukanusha, wengi ni wenye kukufuru. Na maal asafi shadid utakuta kuna watu leo katika ulimwengu kipimo chao cha haki, kipimo chao cha ukweli, kipimo chao cha kuwa hili jambo sawa, huangalia kuwa hapa ndipo penye watu wengi. Na ukitaamali hata katika ulimwengu, kila kitu kikiwa kingi huwa thamani yake ndogo. Kuutwahirisha kwa kiwango kile kile ndipo utakapoweza kupokea zile fuyudhati rabbania. Ndio Mungu akatwambia walakad ataina, hakika tumempa sisi Luqman alhikma. Huyu bwana anaitwa Luqmani, kitu kinachoitwa hikma, anishukuru lillah, amshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini unapomshukuru Mungu Si kwamba Mungu yuwafaidika. Lau watu wote kutoka al-awwalina mpaka wal-akhirina watakusanyika wamshukuru Mwenyezi Mungu, wamuhimidi Mwenyezi Mungu, hakuzidi chochote katika ufalume wa Mwenyezi Mungu. Na lau watu wote watakusanyika waamue kumkanya na kumkanusha Mwenyezi Mungu, hakupungui chochote katika ufalume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema waman yashkur, na atakayeshukuru, fa innama yashkuru linafsi, yuwashukuru kwa ajili ya nafsi yake. Ile faida ya shukurani, thamani ya shukurani, matunda ya shukurani atakayekuyapata ni yeye. Waman kafara, na yule atakayekanusha, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ghaniyun, ni ghani, ni mkwasi, hahitaji chochote kwa yoyote, kwa namna yoyote, na kila kitu cha muhitajia yeye. Kisha ni Hamid, sifa njema zote ni zake yeye. Hapa twazipata sifa mbili za Mwenyezi Mungu: sifa ya kuwa yeye ni ghani na sifa ya kuwa yeye ni Hamid. Kuwa yeye ni ghani ni kwamba hana sababu katika ile ghina yake kuziwia kutoa zile neema ambazo kwamba ziko mkononi mwake, kwa sababu mbali ya kuwa yeye ni ghani, kisha yeye ni karim, ni jawad. Kisha mtu aweza kuwa ghani lakini akawa hawezi kutoa kwa sababu ni bakhili. Mwenyezi Mungu ni ghani, kisha ni karim, ni jawad. Kwa hivyo yeye hana pingamizi ya kutoa. Kisha mtu aweza kuwa ni ghani na akawa si bakhili, lakini akawa ni jahili, hajui nani anayefaa kupawa, hajui nani wa kupawa. Mwenyezi Mungu ni alim, ni mjuzi wa kila kitu, amjua anayestahiki kupawa kwa kiwango fulani, kwa kiasi fulani. Kisha mtu aweza kuwa ghani akawa jawadi, akawa mjuzi, lakini akawa ajiz, akawa hana uwezo wa kutoa, hana kudra. Mwenyezi Mungu ni ghani, ni jawadi, Mwenyezi Mungu ni alim, kisha na ni qadir, ni muweza. Kwa hivyo pingamizi ikiwa ipo, itakuwa ipo kwako wewe mwenye kupokea, si kwake yeye mwenye kutoa. Wewe ndio utakuwa umejiwekea kikwazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikuteremshie zile neema zake na fadhila zake, lakini yeye hana sababu ya kutokufanyia.
Na moja katika vikwazo, moja katika pingamizi za kuziwia neema na fadhila za Mwenyezi Mungu zisikufikie ni kule kukosa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala in shakartum la azidannakum, mukiwa mutakuwa ni wenye kushukuru na mimi nitakuwa ni mwenye kuwazidishia. Saa zote Mwenyezi Mungu yuko katika kutoa, yuko katika kuneemesha, yuko katika kufadhili, yuko katika kufanya mazuri. Sisi wanadamu kwa matendo yetu, kwa tabia zetu, ndio tunaoweka vikwazo zile neema zisitufikie. Na katika kikwazo kikubwa kilichowekwa mpaka leo Waislamu tukawa hivi tulivyo ni kukosa ile neema ya kuwa tutakuwa tuko chini ya wilaya ya Muhammadin wa ali Muhammad. Lau watu wangalimtii Mungu na mtume, wakawapa wenyewe haki zao wanaostahiki, wakawaeka mbele wale walowekwa mbele na Mwenyezi Mungu, basi tungelikula kutoka mbinguni na kutoka katika ardhi hii, na tungelikuwa na izi. Innal izzata lillahi walirrasuli walilmu'minin walakinna almunafiqina la yafqahun. Izi ni ya Mungu na mtume na waumini. Lakini tulipokuwa tumepoteza wilaya ya Ahli Baiti Rasulillah, tulipokuwa tumewaeka nyuma wale walowekwa mbele, mtihani huu uzito wake na mtihani huu umesababisha leo katika ulimwengu matatizo mengi sana. Watu walikosa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema kama hii kubwa ambayo kwamba alikuwa ametutunuku. Ndio leo yakatufika yote haya ambayo kwamba yatufika, ni kwamba hatwendi katika ile as-siratul mustaqim, hatutembei katika ile barabara ambayo kwamba twatakiwa tutembee. Na Mwenyezi Mungu ni ghaniyun na ni hamid. Hamid maana yake ni kwamba kila zuri unaloliona likakuvutia ukalipenda, anayestahiki kusifiwa kwa zuri kama lile mwanzo ni yeye. Mazuri yote ni yake yeye. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Kumbuka sasa alipozungumza Luqman, kuzungumza na mwanawe, na yeye yuwamuwedhea, ya bunayya, ewe mwanangu ninaikupenda, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa, hakuna dhulma zaidi ya mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na wanavyuoni wasema daraja ndogo ya shirki ni kuwa mtume ansema hivi, we ukaona bora ni hivi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ansema hivi, wewe wajua ansema hili, lakini wewe ukaona lingine ni bora kushinda lile alilolisema Bwana Mtume.
Mpaka hapa kwa leo tutakoma. Mwenye suala aweza kuuliza inshallah, panapo na majaliwa. Mpaka kesho tuendelee na darsa.